Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu wapenzi watazamaji, pia wanadarsa wenzangu, ni mwendelezo wa darsa yetu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Riyadhus Salihin, na tuko katika hadithi nambari 21 katika babu tauba, mlango wa kuomba toba. Hadithi hii kama tulivyoeleza mwanzo ni ndefu, tulikomea njiani na tutaendelea pale tulipokomea. Ni kisa cha Kaabu pamoja na wenzake. Mahala tulipokuwa tumekomea ni pale Muadh ibn Jabal alipomwambia rajulu min Bani Salima, bi'sa ma qulta, ni mabaya uliyoyasema kwa huyu ndugu yetu. Wallahi ya Rasulallah, ninamuapa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wa Allah, ma alimna alaihi illa khairan, hatujawahi kuona juu yake huyu bwana Kaabu isipokuwa mambo mazuri, hatujawahi kuona chochote juu yake isipokuwa kheri. Aliposema hivi Muadh ibn Jabal kumwambia rajulu min Bani Salima, fasakata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza kimya. Fabainama huwa ala dhalika, basi katika ule muda ambao Mtume alikuwa katika hali hiyo, raa rajulan, alimuona mwanamume mubyidhan, mweupe, yazulu bihi sarabu, akitokeza kwenye yale mangati. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, kun aba Khaithama, huyo anayekuja kwa mbali huyo anapotea potea kwenye mangati, kwenye ukungu ukungu fulani hivi, yawezekana akawa ni Aba Khaithama. Fa idha huwa Abu Khaithama al-Ansariyu, tahamaki ghafla, ni kweli anakuja kuonekana ni Abu Khaithama al-Ansari. Wa huwa alladhi, naye ndiyo yule sahaba ambaye tasaddaqa bisa'i tamri, aliwahi kutoa sadaka ya pishi moja la tende, hina lamazahu almunafiquna, pindi walipomdharau wanafiki kwa kutoa hivyo. Qala Ka'bu, akasema Ka'bu, falamma balaghani anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, pindi iliponifikia habari ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk, tayari amekwisha uelekeza msafara uwe tayari kurejea kutoka Tabuki. Sasa iliponifikia habari hiyo kwamba Mtume yuarudi, hadharani bathi, ilinishika mimi huzuni. Fatafiktu atadhakkaru alkadhba, nikawa ninafikiria urongo, nikawa ninakumbukia urongo. Wa aqulu, na nikisema, bima akhruju min sakhtihi ghada, nawezaje kutoka kwenye hasira yake Mtume kesho. Wa astainu ala dhalika bikulli dhi ra'yi min ahli, na nikawa nikimomba msaada juu ya hilo, kumwomba msaada kila mwenye busara miongoni mwa watu wangu. Yani ikiwa yeye anataka ushauri kwa kila anayemuona kwamba huyu ana busara, huyu ana hikma. Falamma qila, pindi alipoambiwa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad adalla qadiman, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari Anarudi. Zaha anni albatil, Kaab anasema ule uongo ukaniondokea mimi, hata araftu, mpaka nikatambua, anni lam anju minhu bishaiin abada, kwamba mimi siwezi kuokoka kutokana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chochote abadan. Fa ajma'tu sidqahu, hapo sasa nikakusudia kumweleza ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, na ikapambazuka asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kishafika Madina. Wa kana idha qadima min safari, na ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika kutoka safari, badaa bil masjidi, kwanza anaanza kwenda msikitini, farakaa fihi rakaataini, basi huswali ndani yake rakaa mbili, thumma jalasa linnasi, kisha hukaa kwa ajili ya kuzungumza na watu. Falamma faala dhalika, pindi alipofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaahu almukhallafuna ya'tadhiruna ilaihi, walikuja wale ambao hawakwenda katika vita vya Tabuki, walimuijilia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitoa udhuru mbele yake, wayahlifuna lahu, na wakimwapia. Kwa hiyo wakawa wanajieleza, tulipata na dharura hizi, udhuru wetu ulikuwa ni huu. Wayahlifuna lahu, na wakimwapia. Wakanu bid'an wa thamanina rajulan, na ilikuwa ni karibia zaidi ya watu 80 hivi, ilikuwa ni zaidi ya watu 80. Faqabila minhum alaniyatahum, Mtume akawakubalia ile dhahiri yao, wabayaahum, na akawapa bai'a, wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha, wawakala sarailahum ila Allahi taala, na akachegemeza yale mambo yao ya siri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi maadhali kwa dhahiri wameniambia walikuwa wana udhuru, basi zile siri zao mimi nazitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha, wa wakala sarairahum ila Allah Ta'ala, na akachegemeza siri zao kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hata jitu, Kaabu anasema mpaka nikaja mimi sasa. Falamma sallamtu, pindi nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabassama tabassuma almughdib, alitabasamu tabasamu la mtu mwenye hasira. Thumma qala, kisha akasema, taal, njoo. Fajitu amshi, nikenda hali ya kuwa nikitembea, hatta jalastu baina yadaihi, mpaka nikakaa mbele yake. Falamma sallamtu, pindi nilipomsali, hata jalastu baina yadaihi, mpaka nikakaa mbele yake. Faqala li, akaniuliza, ma khallafaka, ni kipi kilichokubakisha nyuma? Alam takun qad ibta'ta dhahraka, je, hukuwa umenunua mnyama wako? Qala, amesema Kaab, qultu, nikamjibu Mtume, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni wallahi, hakika mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu, lau jalastu inda ghairika min ahli dunya, lau ningekuwa nimekaa mbele ya mwingine asiyekuwa wewe miongoni mwa watu wa duniani, la raaitu anni saakhruju min sakhtihi biudhri, ningeonelea ya kuwa mimi nitatoka kutoka kwenye hasira yake kwa kutumia udhuru. Kama angekuwa mwingine ningeona kuwa nina uwezo wa kutoka kwenye hasira yake kwa udhuru. Laqad u'titu wallahi, laqad u'titu jadala, ningeweza kukuambia uongo wa aina yoyote. Walakini wallahi laqad alimtu, lakini mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu nilitambua, la in haddathtuka lyauma hadithan kadhib, ikiwa leo mimi nitakuzungumzia wewe hadithi ya urongo, tardha bihi anni, ukaridhika kwa hadithi hiyo au ukaniridhia kwa hadithi hiyo, la yushikanna Allahu yuskhituka alayya, Mwenyezi Mungu atakufanya wewe unichukie mimi, atakuletea habari. Wa in hadathtuka haditha sidqi, na ikiwa nitakuhadithia hadithi ya ukweli, Tajidu alayya fihi, ukanikasirikia katika hadithi hiyo, inni la arju fihi uquba Allahi azza wa jalla, hakika mimi ninatarajia katika hilo kupata mwisho mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ma kana li min udhur, ninamwapa Mwenyezi Mungu mimi sikuwa na udhuru wowote. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni hina takhallaftu anka, namwapa Mwenyezi Mungu katu sijawahi kuwa na nguvu zaidi wala mwepesi zaidi kuliko ile siku ambayo nilibakia nyuma na nikaacha kwenda na wewe katika vita vya Tabuki. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yani qala, amesema Kaabu, faqala Rasulullah, niliposema hivyo akasema Mtume wa Allah, amma hadha faqad sadaqa, ama huyu kwa hakika amesema kweli. Faqum hatta yaqdhi Allahu fika, basi simama uondoke hapa mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapopitisha hukumu kwako. Akaambiwa aondoke. Wasara rijalu min bani Salima fattabauni, wanamume miongoni mwa familia ya Bani Salima ikawa wananifuata. Faqalu li, wakaniambia, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanba qabla hadha, tunamwapa Mwenyezi Mungu hatujawahi kukuona wewe umefanya dhambi kabla ya hii. Laqad ajazta fi an la takuna i'tadharta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi wewe ulishindwa kutoa udhuru kwa Mtume, bima atadhara ilaihi almukhallafun, kwa kile ambacho walikifanya waliobakia nyuma kutoa nyudhuru zao kwa Mtume. Faqad kana kafiyaka dhanbuka istighfaru rasulillah, dhambi yako ilikuwa inatoshelezwa na istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana kafiyaka dhambaka istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laka, kwa hakika dhambi yako wewe ilikuwa inatoshwa na istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuombea msamaha wewe. Qala Ka'b, anasema fa wallahi ma zalu yuannibunani, hawakuacha kuwa wakinilaumu, hata aradtu an arjia ila rasulillah fa ukadhiba nafsi, mpaka nikataka kurudi kwa Mtume ili nisemee uongo nafsi yangu. Thumma qultu lahum, kisha hao wanaonilaumu nikawaambia, hal laqiya hadha ma'i min ahadi, nikawauliza, je, kuna yoyote aliyekutana na hiki kilichonikuta mimi? Yupo yoyote? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulani, wamepatwa na hiki kilichokupata wewe watu wawili, yani wamekutana na hiki kilichokukuta wewe watu wawili. Qala mithla ma qulta, na wao walisema mfano wa vile ulivyosema wewe. Waqila lahuma mithlu ma qila laka, na wakaambiwa na Mtume mfano wa ulivyoambiwa wewe. Qala Ka'b, akasema qultu, nikawauliza man huma, ni kina nani hao? Qalu, wakanijibu kwa kusema Muraratu ibn Rabi'i al-Amriyu wa Hilalu ibn Umayya al-Waqifiyu. Wa kwanza ni huyu Murara ibn Rabi'i al-Amriyu na wa pili ni Hilal ibn Umayya al-Waqifiyu. Qala Ka'b, anasema fadhakaru li rajulaini salihaini, wakanitajia mimi watu wawili ambao ni wema, qad shahida Badran, ambao walishuhudia vita vya Badri. Fihima uswatun, kwa watu hao kuna mfano wa kuigwa, yani ni watu ambao namna walivyowema wafaa kuigwa hao. Qala, anasema Ka'bu, famadhaitu hina dhakaruhuma li, basi nikashikilia msimamo wangu pindi walipowataja hao watu wawili kunitajia mimi, nikaona wale ni wema. Sasa kama kimewakuta kilichonikuta mimi, basi hapana budi mimi nishikilie msimamo wangu huu wa kumweleza ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilidhani nitatajiwa watu wanafiki hapo ingeniwia tabu, lakini nimetajua watu wema, tena watu ambao wamehudhuria vita vya Badri, na Badri ni Badri, Na nyinyi mwafahamu namna Badri ilivyo na heshima, na mpaka maswahaba walipewa udhuru na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya madhambi madogo madogo kwa kule kuhudhuria kwao Badri. Kwa hiyo akaamua kushikilia msimamo huo. Kwa kuwa hadithi hii ni ndefu sana, leo tutakomea hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia tutakuja kuendelea mpaka tuimalize. Lakini ni vyema tukafahamu tuko katika mlango wa kuomba toba, na tutaona toba ya huyu Kaabu pamoja na wenzie ilikuwaje, na hapo ndipo tutakapojua umuhimu wa kutubia kwa Allah, toba iliyokuwa ya kweli, ikawa wewe wajuta, ikawa wailaumu nafsi yako na ukaahidi, endapo nitasamehewa sintorudi tena katika kufanya maasi. Tutaona umuhimu wa taubatan nasuha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiq, wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.